Nini? Umeichacho the whole week na maziwa for your loved one.
Uko na M-Pesa app?
Vile tu wewe ukula mijulos unashiba, unasema yes, unapiga huko
So you want to withdraw,
Sasa unaikaranga na kitunguu
nduru, anakuchapa vitu.
you download my Safaricom.
peke yake ama na
That is the same way you serve that guy.
My Safaricom. Ndiko rahisi.
Hmm?
And ndio uonange kwa M-Pesa Global.
Hebu just think of that moment where unasema ai, ni tamu. That is the same way the food should taste on the table. Unachacho, unachachua. Then give me your feedback. Wachana na Indomie.
Na vile tunapenda Indomie, ukienda shopping lazima upick Indomie. Si ni watoto wanaipenda. Na spaghetti.
Mm-mm. Avoid that shit.
So ugali.
Just be African. Just be African.
So ugali lunch, ugali supper.
Pika mchele, nene unaweza pitia na mchele. Wachaneni na hizi masupageti, Indomie, hiyo takataka. That is chemical. Leave it.
So we pick ugali, mboga, mayai
Just be African. Pika uji.
na kuku.
Pika uji. Pika kuku kienyeji. Pika samaki. Pika nyama ile nzuri, yani nyama ya bei. Wachaneni na hizi nyama mnanunuanga cheap cheap kwa corridors. Hujui kama unakula paka, hujui kama unakula pika umbwa.
Sasa
Ati you want to save, uliachiwa pesa bado unakata nusu nusu, unaenda kununua nyama ya 50 bob.
sasa si
Hujui kama unapikia bwanako things that you don't understand. Juu hizo nyama ya sijui, I don't know what they sell out there. But you can end up feeding your husband with things that should not be fed. Eh? Kuna vile ina taste, kuna ka taste ingine. Bwanako anakula anasema, "Ah, huyu amenipikia nini?" Na unajua hizi complain.
It's now okay.
si ni vile economy sasa, like mimi niko na watoto wengi.
Download my Safaricom.
Lazima nipike kuku mbili.
Alafu pia you are already complaining that niko na watoto wengi.
Kuku broiler ni 1500. Kuku kienyeji ni 1500.
There is something you can do about hiyo watoto wengi.
Mm.
Sikia tu utamu kwa umbali.
Mhm.
Ikifika hapo kwa kutengeneza mtoto mwambie hapana, hapo hatujaelewana.
Nataka kuwithdraw 200.
Ninamsukuma akitaka ku
Just push him off. Hebu niondoke. Juu hiyo mizigo ni yako at the end of it all. Wewe ndio utabebana naye. And by the way, men don't like problems. They will run. When it reaches the kids are too many, too many, and another one is growing.
many.
The interest is gone.
Ana left.
They will run automatically without you even knowing.
Eh,
So hii mambo ya kuzaa pia mreduce.
tutumie family planning.
Hii mambo ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Shut up.
Please, pole pole.
Ai, kama ni wengi tuzae wangapi if they are.
Kama ni mingi sana 3. Hata 3 umeenda sana. In this modern world, hata tatu umeenda sana. Make kids that you can take care of. You can have time for.
Mm.
Sasa uzae watoto sita. This modern world. Ugali si utaumia mgongo. Ukipika watoto sita, African children. Eh? Na wiu.
Lakini utabadilisha ili But I need to save it.
Ati unapika ugali.
Ugali sauce. Wewe uko tu. Sasa
Yawa. Hey.
umefunga leso. Those are old times.
Hey, yawa.
We are in the 21st century where the world is modern. Watoto sita. Imagine cooking for six children. Alafu wawe wote ni wanaume, alafu baba yao ni Mluhya, ule ako na mustache.
Ati yako na?
Uko na data?
Six strong boys. Na wote wamenini, wameumbika kama baba.
Uko na data?
Niko na data.
Sura wachia jirani. When they are set to eat. Mama, unajua leo mama anawambia, aki, hii ugali mtapeleka tu na supu.
Hey, yawa. We.
Maisha imekuwa ngumu. Why do you get to that extent? Guys, we can avoid these things.
Wenye mko na watoto wengi kama mimi, kujeni huku.
Hmm? Eh.
Kujeni huku tufunzwe mkiongeza. But naweza ongeza.
Ah, ah. Sasa we sikia tu utamu. Utamu tu.
Hey, ah, ah.
Ambie bwanako Nyako amekataa.
Ewe, so ah, ah.
Nyako amekataa. Please.
Watatu tu wametosha, si ndio?
Wachie hapo.
See, you have the most important asset that men want. You have boys.
They are twins.
Bas, wachana nayo. It's enough.
I keep it.
It's enough.
Eh,
Si wanaume in African setup, if you don't give birth to a boy, bado hujazaa.
Eh, bado hujazaa.
Eh, bado hujazaa. Na sisi wanawake, siku hizi wanawake ndio wanaongoza na wamekazana hapo, kama hujanizalia mwanaume hiyo bado lazima tutafute huyo mtoto. Umefika 9, mwanaume bado hajaonekana.
Si nimesikia twins hawawezi kuwa last born.
Who said that? Hizi myths zenu ndio zinawarudisha nyuma.
Wacha niulize hawa. Twins wanaweza kuwa last born, mniambie ama niongeze.
Naona kwa withdraw from PayPal
Kwa pia kuna hiyo mentality. Guy.
kuna
My God.
Mimi naambiwangwa twins hawawezi kuwa last born na ni boys.
Na uko na hiyo, umeleta hiyo akili hapa pia wewe. Basi kasikie utamu huko.
Ati no, ongeza mami.
Mi siko. And then they will run to you.
Venye ulinisomea.
Sina pampers, mnifanyie mchango.
Yes.
Nifanyie mchango ya pampers.
Acha akili ndogo.
May you try.
Mi nikizaa huwezi niona. Nani?
Oh yeah, it's
Christabel, who is that crying?
Don't even tell me that you're pregnant because I'm going to block you.
Not we ah, ah.
Me, I don't want problems. I don't like problems.
Eh, nini? I think Africa kwa main
Eh, eh, tu.
Safaricom wanakuwa but si ni PayPal. Unaweza weka sa kadi yako.
Ati can twins be last born?
Eh.
Hiyo ni akili gani sasa?
Si mimi naambia twins hawezi kuwa last born, twins
Inaitwa limitation of mindset. Eh?
abroad.
Sasa
Limitation of colonized mind.
kadi ya bank. Ah, si lazima.
So you are trying to kuziba hiyo shimo.
But kama M-Pesa imekataa, unaweza tumia kadi.
Twins wasikuwe last born. Za basi.
Si sasa nime withdraw. Twins wakuwe
Jana pia ilisema iko under maintenance.
Twins wakuwe last born nione nikikufa.
Uko na ukame ya akili kusema tu ukweli. Ati twins.
Alafu to make matters worse, saizi wako 7 years old. Bado unangoja nini na watoto wako 7 years old? Twins hawawezi kuwa last.
Hey, yeah.
Ah, unataka uzae tena? We?
Ulingoni.
Ati ukame join. Ukame ya pili.
Tunarudi ulingoni.
We, sizai. Eh, mtanimeza. Nitablokiwa. Nyako.